Yes, karibu sana. Hii ni Choice Sports TV. Bana, mambo ni mengi sana wakati huu. Usajili ndo kitu ambacho kinaumiza vichwa vya habari kwa sasa. Mambo ni mengi sana na muda ndo huu hapa. Hebu tutazame safu za ushambuliaji za timu hizi Simba na Yanga baada ya usajili, endapo majina ya wachezaji wanaotajwa kusajiliwa yatakapo kamilika kama ambavyo inatajwa. Kwa upande wa Yanga tunafahamu Prince Dube ni mmoja kati ya wachezaji ambao watajiunga na klabu hiyo baada ya usajili wake kukamilika. Huyu tunamfahamu A to Z kwa sababu amedumu hapa nchini zaidi ya miaka mitatu. Na kwa upande mwingine anaripotiwa Jonathan Sowah kusajiliwa, mchezaji huyu kutokea Al Nassr ya Libya ambaye aliwahi kuhitajika na klabu hiyo katikati ya msimu kabla ya mambo kuwa sio, na Yanga wakamsajili mchezaji Joseph Guede kutokea Ivory Coast. Sasa wakati huu Jonathan Sowah anatajwa kuwa kwenye wakati mzuri sana wa kumalizana na wananchi, na pengine tunaweza tukamshuhudia msimu ujao akiwa na Yanga. Kwenye michezo 30 amefanikiwa kufunga magoli 21. Huyu ndio Jonathan Sowah, na pale Al Nassr ameshafunga zaidi ya magoli 5 toka amejiunga na klabu hiyo akitokea Medeama ya pale nchini Ghana. Anakuja kuungana na Prince Mpumelelo Dube huyu. Po zuri kweli kweli. Tunafahamu pia Yanga wapo kwenye mazungumzo ama wameshamalizana kiufupi na Clatous Chota Chama. Maana yake kwamba hapo sasa Yanga itakuwa na safu ya ushambuliaji yenye Prince Dube endapo atatumia double striker Prince Dube na Jonathan Sowah kama ambavyo ripoti zinasema, lakini viungo wa ushambuliaji Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Hii ni safu ya ushambuliaji ya wananchi Yanga, na bado tetesi zinawataja wengine, lakini kwa leo ni hawa hapo. Tuwatazame wekundu wa Msimbazi ambao wao mpaka sasa hivi Joshua Mutale kutokea kule Zambia ambaye alikuwa akikipiga pale kwenye klabu ya nyumbani, na tunamfahamu baada ya kumuona kwenye michezo ambayo walicheza dhidi ya Simba, lakini kwenye michezo mingine ambayo tuliendelea kumfuatilia sisi kama Choice Sports TV, ni moja kati ya mawinga ambao wanakidimua kweli kweli, na amefunga magoli 8 kwenye ligi kuu ya Zambia. Kijana huyu miaka 22 ambaye anakuja kuongeza nguvu pale kwenye klabu ya Simba. Ni moja kati ya washambuliaji ambao watakuwa sehemu ya kikosi hicho. Pamoja na yeye kuna mchezaji mwingine ambaye ni Mganda Steven Mukwala. Mmoja kati ya washambuliaji nyota kweli kweli ni pamoja na huyu. Rekodi zake, takwimu zake sio mbaya, si ndio bana? Ana miaka 24 ambaye anakipiga kule nchini Ghana, akiwa anatajwa kuja kujiunga na Simba kwa dau la dola za Kimarekani 130,000 na mshahara wa dola 9,000, zaidi ya milioni 20 hizi. Mukwala atajiunga na wekundu wa Msimbazi msimu huu, na katika michezo yake 65 amefunga magoli 25 toka mwaka 2022 alipojiunga na Porcupine Warriors, lakini amefunga magoli 14 kwenye michezo 28 kwenye ligi kuu ya Ghana msimu uliomalizika akiwa na Asante Kotoko na kuifanya imalize kwenye nafasi ya 6 kati ya timu 18 za ligi kuu nchini humo. Ni mwamba kabisa huyo Steven Mukwala. Mchezaji mwingine ambaye naye yupo kwenye hatua nzuri za kumalizana na Yanga ni huyu na Simba ni striker wa Enyimba Mbaoma Chijioke ambaye yeye alikuwa ni mfungaji bora wa ligi kuu ya Nigeria akifunga magoli 17. Mwamba kabisa huyu. Kwa hiyo endapo sasa jambo likishakamilika, basi pale Msimbazi tutamwona Chijioke kama mshambuliaji wa kati, lakini Steven Mukwala, alafu pembeni akiwepo bwana mdogo Joshua Mutale. Kwa uzuri kweli kweli. Viungo kwenye safu ya viungo bado wekundu wa Msimbazi wanaendelea kujenga safu hiyo, lakini tunafahamu Kibu Dennis ni moja kati ya safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kuna Kibu Dennis, kuna Chijioke, kuna Steven Mukwala, Alafu kuna mwamba kabisa Joshua Mutale. Hao ni pale mbele, wanne wa mbele wakianza. Bwana, wenye safu hizi mbili za ushambuliaji kwa tetesi ambazo mpaka sasa hivi zinaendelea kushika vichwa vya habari, unaiona safu ipi ni kali kati ya hizi mbili, ya Yanga au ya Simba? Basi ujumbe wako utauacha hapa chini. Huku nyuma bado timu zinaendelea kujiboresha zaidi, hususan kwa wekundu wa Msimbazi ambao wao timu yao wana maboresho makubwa sana msimu huu, pengine kuliko misimu hata 8 iliyopita nyuma. Msimu huu wana maboresho makubwa, wakitajwa kwamba wachezaji ambao wanaweza kubaki wa kimataifa wanaweza wasizidi 4 mpaka 5, na mmoja kati ya wachezaji ambao watabaki ni golikipa Ayoub Lakred pamoja na beki kisiki huyu Che Malone Fondoh. Sawa bana, mambo ni mengi sana, endelea kuenjoy. Ni Choice Sports TV.